Nikashtuka sana, nikajikuta nimeuliza ni nani aliyeleta mganga. Nikauliza kiukali mpaka watu wengine waliokuwa pale kwenye turubai wakashtuka, wakawa wananiangalia. Yule binamu yangu akanisogelea karibu, akaniambia, binamu, bila kufanya hivyo tutafedheheka. Hapa kuna mambo ya aibu. Sasa tungewaacha katika hali ile mpaka saa ngapi? Nikawaambia hapa sitaki mganga kabisa, afanye atoke. Aliyeleta mganga amtoe huyo mganga. Mjomba, mume wa marehemu shangazi, akapiga hatua akanisogelea, akanishika mkono, akanivuta pembeni, akaniambia, Zube, wewe ni mtoto wa kiume. Hizi kelele unazopiga hapa mbele za watu unakosea sana. Unajua hii ni kujiaibisha. Unajiaibisha wewe mwenyewe. Kilichotokea kwa dada zako nadhani wewe mwenyewe unakijua. Sikiliza, hapa kuna mambo ya kichawi. Hiki tunachofanya ni kulitatua hili jambo kwa njia sahihi. Nikamkatisha mjomba, nikamwambia, mjomba, hujui kinachoendelea. Tafadhali naomba uliache hili jambo kama lilivyo. Kisha nikapiga hatua haraka kuelekea chumbani kwa dada zangu. Nikaenda. Nilipoenda, yule binamu yangu na yule mama wakapiga hatua kunifuata. Mimi moja kwa moja chumbani kwa dada zangu. Nilipoingia nikamkuta mganga akiwa amesimama, ameshika tunguli mkononi na usinga. Aliponiona akaniambia, bora umekuja hapa, siwezi kufanya chochote bila wewe. Ni lazima wewe uwepo humu ndani ndio mimi niweze kufanya matibabu ya kuwaamsha hawa dada zako. Inaonekana wewe ndio uliyesababisha hili. Nikamwambia yule mganga, sasa kama ni hivyo, hebu njoo nje kwanza. Niliposema vile tu nikapiga hatua na kutoka nje kabisa ya nyumba. Yule mganga, binamu yangu na yule mke wa mjomba wote wakatoka nje wakanifuata. Walipotoka nikamwambia yule mganga, mzee, nikuombe uache hili jambo kama lilivyo. Wewe ondoka zako. Kama hujafanya chochote basi ondoka tu. Sihitaji huduma yako hapa. Sihitaji. Yule mke wa mjomba kwa mshangao akaniambia, Zube. Kabla hajasema chochote nikasema, hawa ni dada zangu, mimi ndio nitajua nafanya nini waamke. Nimesema waacheni, nitajua nini cha kufanya. Baada ya kusema maneno yale, nikatoka nikapiga hatua mpaka kwenye mlango wa kuingia chumbani kwa kina dada. Nilipofika nikaufunga ule mlango kwa funguo, kisha nikaweka zile funguo mfukoni. Watu wote wakawa wananishangaa kwa kile ninachofanya. Nilivyomaliza kufanya vile, nikapiga hatua nikafungua mlango wa kuingilia chumbani kwangu, nikaingia. Nilipoingia chumbani nikakaa kitandani pembeni ya Sakina. Nikawa namwangalia Sakina, halafu najiuliza watu watakavyonichukulia watanichukuliaje? Nikajijibu wanichukulie tu watakavyonichukulia, lakini siwezi kukubali kupoteza maisha ya dada zangu wote kwa pamoja. Nikajiambia sasa, ngoja nitulie tu humu ndani, nisubiri mpaka usiku ili nione mama yake mdogo Sakina atanisaidiaje katika hili, kwa sababu nikitoka nje walimwengu watanisumbua sana. Basi nikakaa mule chumbani muda mrefu kidogo, yakapita masaa kama matatu hivi. Ghafla nikasikia mlango wa chumba changu unagongwa. Nikauliza nani?
Nikasikia sauti ya mjomba akisema, mimi Zube, hebu tafadhali fungua tuzungumze. Nikamwambia nahitaji kupumzika mjomba, nahitaji kuwa mwenyewe. Mjomba akaniambia, Zube, njoo tuzungumze mara moja, alafu nitakuacha upumzike. Nikamwambia sawa. Nikatoka ndani. Nilipotoka nikafunga mlango wangu kwa funguo. Nikatoka na mjomba mpaka nje kabisa. Tulipotoka, mjomba akaniambia, sijui ni nini kinaendelea, lakini naomba ujue kwamba chochote kinachoendelea unaendelea kuzua taharuki hapa mtaani. Nikamwambia mjomba, najua, lakini hii ndio njia sahihi. Kisha nikakaa kimya. Mjomba akaniambia, unajua vizuri hiki kilichotokea, lakini mjomba akaniuliza, unajua vizuri hiki kilichotokea, lakini isije ikawa unazuia vitu ambavyo hata huvijui. Nikamwambia nahisi najua. Mjomba akaniambia, mimi nimeishi na shangazi yako kwa miaka 29, sikupata naye mtoto hata mmoja. Nilipohangaika sana kutafuta suluhu ya tatizo letu la uzazi, ndio nikajua kuwa shangazi yako ni mchawi na alikuwa akila nyama wanaye kabla hata mimba hazijatunga. Alipojua nimejua kama yeye ni mchawi, akataka kuniua, na hapo ndio ikawa mwisho wa ndoa yetu. Shangazi yako alikuwa ni mwanga na dada zako wote watatu ni wanga, wachawi kabisa. Sasa kama unalijua hilo, basi shughulikie hili jambo inavyostahili, vinginevyo dada zako wataumbuka na mtaumbuka nyote kama familia. Mimi nilivyojua kuhusu uchawi wa shangazi yako na dada zako, sikutaka kuwaaibisha. Nilikaa kimya, nikaamua tuachane kwa heshima. Sikutaka kuuanika uchawi wa ukoo wenu hapa mtaani, kwa sababu najua madhara yake. Nikushauri usiruhusu uchawi wa ukoo wenu uanikwe hapa mtaani. Hamtoishi tena kwa amani, mtafedheheka. Mimi nikawa nipo kimya. Nikamwambia mjomba, nimekuelewa, lakini hii njia niliyochagua kutatua hili tatizo ndiyo njia sahihi zaidi. Najua ninachokifanya mjomba. Mjomba akaniambia sawa, kama unajua unachofanya, kila la heri. Baada ya mjomba kusema vile, nikapiga hatua moja kwa moja nikarudi zangu chumbani. Nikakaa chumbani kwa muda mpaka kiza kikaanza kuingia. Kiza kilipoingia, nikajiambia sasa angalau usiku umefika. Nikafungua mlango wa chumba, nikatoka. Kutoka nje nikakuta watu pale nyumbani wapo wachache, wengi wameondoka. Nikamwona yule mama jirani yetu akiwa amekaa peke yake kwenye kiti. Aliponiona akainuka akanifuata, akaniuliza, vipi Zube, mbona umechukua maamuzi magumu? Sasa utakaa hivyo mpaka lini? Nikamwambia muda sio mrefu nitalitatua hili jambo, litakwisha. Yule mama akaguna, kisha akakaa kimya. Mimi nikazunguka kuangalia mazingira pale nyumbani, kisha nikaenda jikoni kuangalia kitu cha kula. Jikoni nikakuta chakula kidogo, nikala. Nikamaliza, nikarudi zangu chumbani, nikawa nimekaa nasubiri mama mdogo wake Sakina aje. Nikawa nimekaa tu na tafakari huku naendelea kusubiri.
Wakati nimekaa nikamfunua Sakina shuka kumwangalia. Nikamwangalia Sakina, alikuwa amelala kabisa, lakini anapumua. Kumwangalia miguu yake ilikuwa imekuwa ya kijani. Nikajiuliza, hii ni nini? Kwa nini miguu inabadilika rangi? Nikaangalia saa, ilikuwa ni saa 4:30 usiku. Nikajiuliza, ina maana mama mdogo wake Sakina amepanga kuja saa ngapi ili tulitatue hili tatizo? Nikajiuliza, atakuja kweli? Kama hatokuja itakuwaje? Nikajiuliza, sasa asipokuja watu si wataniona mimi sina akili, jinsi nilivyojiweka kifua mbele na kusema waniachie mimi, alafu nishindwe kufanya chochote, nitaelewekaje? Nikajiambia, lakini mama mdogo wake Sakina hawezi kumwacha mwanaye. Basi nikakaa sana kumsubiri, lakini hakutokea. Nikakaa mpaka ikafika saa 6 kimya. Nikawa nipo tu kitandani najigeuza geuza. Nikajigeuza mpaka nikapitiwa na usingizi. Nilipolala tu nikahisi nipo sehemu kwenye kiza kizito sana. Mara nikahisi kushikwa bega. Kugeuka nikamwona mama yake mdogo Sakina. Akaniambia, wewe, kila nikisubiri ulale ili nikulete huku, naona hulali. Nikamwambia, na mimi nilikuwa nakusubiri wewe, kila nikikusubiri uje naona huji pale nyumbani. Yule mama alikuwa amevaa kichawi. Akaniambia, sasa utafumba macho, ukifumbua utaona kinachoendelea huku uchawini. Tafadhali usiongee chochote. Ukiongea tena, mimi, wewe, Sakina, ndugu zako, sote tutakuwa tumekwama huku. Hakuna atakayerudi tena kwenye maisha ya kawaida. Nikamuuliza, kwani imekuwaje? Kina dada na Sakina, nini kimewakuta? Yule mama akaniambia, ulipoongea dada zako walisikia sauti yako na wakajua kuwa umeshaona ni nini wanataka kukufanyia. Kwa hiyo wakawa wanatafuta ni nani aliyekuleta huku uchawini. Mama yake mdogo Sakina akanyamaza kimya baada ya kusema vile. Ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia, wewe kaa kimya, utaona kila kitu. Basi nikawa nipo kimya. Yule mama akaniambia, fumba macho alafu fumbua. Basi nikafanya kama nilivyoelekezwa, nikafumba macho. Kufumbua, nikashtuka kuona dada zangu wote watatu wakiwa wameuzunguka mwili wangu uliolazwa chini, wanaufunga sanda alizokuwa amefungwa nazo shangazi. Mama yake mdogo Sakina akaniambia, dada zako wakikamilisha kuufunga sanda mwili wako wote, watakuwa wamefanikiwa kukuua. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.